Karibuni sana kwenye mkutano huu na waandishi wa habari, mkutano ambao malengo yake makubwa ni kuzungumzia maandalizi ya tamasha kubwa barani Afrika, maandalizi ya tamasha bora barani Afrika, maandalizi ya tamasha kongwe zaidi la mpira wa miguu barani Afrika na maandalizi ya tamasha bora zaidi nchini Tanzania, tamasha la Simba Day. Mbele yenu ni wajumbe kutoka taasisi mbalimbali. Tukianza na upande wangu wa kushoto mwisho kabisa ni ndugu Buberwa kutoka benki ya CRDB ambao ni washirika wetu katika wiki hii ya Simba hadi kufika katika kilele cha siku ya Simba kwa maana Simba Day. Lakini tupo na Dr. Chegeni ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini kutoka Simba Sports Club, naye yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili kubwa hapa nchini Tanzania. Na karibu yangu hapa ni afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club ndugu Imani Kajula, na yeye ndiye ambaye atatufungulia kwa kutuelezea maono mazima kuelekea katika tamasha la Simba Day pamoja na wiki ya Simba, na baadaye tutakuja kuelezea sasa kinaga ubaga nini tunakwenda kufanya katika wiki yetu ya Simba hadi kufika siku ya kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. CEO, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuruni sana waandishi wa habari, sio tu kwa kuja leo, lakini kwa mara zote kuwa tayari kufanya coverage ya event zetu kama Simba, lakini kinamna ya pekee kwa coverage yenu kubwa sana ya wiki iliyopita iliyohusu kibegi. Kwa kweli mlitisha sana kama kibegi, kwa kweli tunawashukuruni sana. Jingine la pili, ningependa kuzungumzia mpango tukielekea kwenye wiki ya Simba na kisha siku ya Simba Day. Kimsingi Simba inatoa uzito mkubwa sana kwenye wiki ya Simba, kwani ni wiki ambayo klabu hii huwa inarudi kwa ajili ya jamii na kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Maana yake ni nini? Ni kwamba wiki hii ni wiki ya utambulisho wa wachezaji wetu, ni wiki ya mashabiki wa Simba kutoka kifua mbele na kufurahia timu yao bora kabisa, lakini pia ni wiki ambayo Simba itarudi kwenye jamii na kwenda kutoa misaada kwenye jamii na kwenda kutoa damu. Nadhani hili pia Ahmed atazungumza kwa kinaga ubaga vitu gani vitaenda kufanyika, lakini wiki ambayo Simba itarudi kwa jamii. Lakini pia kwenye siku ya Simba Day, hii ni siku ya kilele kwetu sisi ambayo lengo lake mahususi ni kuwatambulisha wachezaji wetu kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania. Tushukuru kwamba kambi yetu ya Uturuki inaendelea vizuri sana na wote mmeona matokeo ya jana ambayo ilikuwa ni suluhu ya goli 1-1 na mechi ilikuwa nzuri. Nadhani mmeona clip ya mwalimu akizungumza maendeleo mazuri ya klabu yetu kule Uturuki. Nikirudi kwenye matukio yetu haya makubwa mawili ya Simba Week na Simba Day, eneo jingine ambalo kwenye wiki hii tutalifanyia kazi kubwa, tunategemea tuwe na mnada ule wa kibegi pamoja na jezi zile. Nadhani tuliahidi hilo, na tutategemea kwamba mapato yake yaende kwenye kusaidia wadi ya kina mama kwenye hospitali ya Muhimbili, lakini pia Zanzibar, kwa sababu tunatambua wazi kwamba mashabiki wa Simba wako Tanzania bara na visiwani. Hili ni jambo la msingi sana. Kinamna pekee nikimalizia kuzungumza katika level ya juu au ya kimkakati, ili nimpe Ahmed Ally ili aweze kuingia ndani kwenye maelezo ya wiki ya Simba na Simba Day. Niwashukuru sana washirika wetu wakubwa kwenye wiki hii ya Simba ambao ni CRDB Bank, lakini pia kuna washirika wengine wakubwa ambao wataingia kadri siku zinavyokwenda. Wote mnatambua Simba iliingia kwenye makubaliano ya ushirikiano na benki ya CRDB.
ambao wao account za Simba zinapatikana kwa mashabiki tawi lolote lile la Simba, lakini pia account za watoto na wakina mama, na account hizi tayari zinafanya kazi. Pia NMB ambao nao bidhaa zetu zote za Simba ambayo ikiwemo Simba account, account ya watoto na wakina mama, nao wiki hii watahusika kwenye kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanapata huduma hizi. Na tujue wazi kwamba huduma hizi zitaambatana na bima ya maisha, lakini pia kutakuwa kuna mikopo ambayo inawezeshwa kupitia simu na njia nyingine ambazo taratibu za mabenki haya watazifuata. Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki yenye shamra shamra kubwa, na jingine ambalo ningependa kulielezea wazi ni eneo la kumbukumbu maalum za Simba, na hili tutalifanya kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa kwenye siku ambayo Makumbusho ya Taifa wataweka onyesho la Simba Sports Club. Lakini wiki nzima watu ambao watapenda kutembelea makumbusho wanaweza wakaenda kwenye eneo hilo wakaona kumbukumbu mbalimbali ya timu yao wanayoipenda sana ya Simba. Nipende kusema wazi kwamba wiki hii tumeibatiza kuwa ni wiki ya unyama mwingi. Kwa hiyo Simba Week, unyama mwingi. Simba Day, unyama mwingi. Kwa nini unyama mwingi? Unyama mwingi inawasilisha vitu vingi sana ambavyo vitatokea ndani ya wiki hii. Kwa niwashukuru na naomba nimpe kwanza fursa Buberwa azungumze ili Ahmed yeye aende kuingia ndani kutuelezea vitu vingine vingi sana. Timu gani, bei, burudani. Kwa Ahmed ana mkoba mkubwa tu, una vitu vingi sana. Buberwa, naomba kwa jinsi nilivyokaa hapa, nadhani jambo la busara mimi nikikupisha ili hizi mic umeona zilivyo nyingi, tukianza kuhamisha tunaweza kuchukua dakika 10. Mimi nikupishe uje hapa, kisha tutampisha Ahmed ili aweze kuendelea. Asante sana.
Naam, salama kaka. Safi, karibu. Asante sana.
Jamani, habari za asubuhi sasa. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru sana CEO, ndugu yangu Imani pamoja na Ahmed pamoja na mjumbe wa kamati ya mjumbe wa bodi ya bodi yetu ya kurugenzi ya klabu yetu ya Simba. Jina langu naitwa Buberwa Muhumuliza. Mimi ni meneja mwandamizi wa mauzo kutoka benki ya CRDB. Kwa niaba ya management ya benki, kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa waandishi wa habari wote mlioko hapa, hata wale ambao hamko hapa, kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuisaidia benki kuhabarisha umma wa Tanzania, lakini hata wale wasio wa Tanzania juu ya huduma na bidhaa zitolewazo na benki yenu, benki ya CRDB. Sasa leo nipo hapa kuelezea kinagaubaga juu ya mashirikiano ambayo benki yenu ya CRDB inayo pamoja na klabu yetu kubwa barani Afrika, klabu yetu ya Simba Sports Club. Kama alivyoeleza CEO wetu hapa kwamba benki ya CRDB tumeingia kwenye makubaliano na klabu yetu ya Simba. Makubaliano hayo yana maeneo mengi sana, lakini mojawapo na kubwa zaidi ni katika wiki hii ya unyama mwingi. Baadaye mwenzangu ataelezea kwa kirefu juu ya makubaliano hayo yako namna gani, lakini kwa sasa itoshe tu kusema kwamba benki ya CRDB ni benki kubwa hapa nchini, ni benki kinara ambayo inaendelea kusapoti michezo, lakini pia hata katika maeneo mengine nafikiri mmekuwa mkitusikia. Kwa hiyo tumeona tu dedicate hii wiki kuhakikisha kwamba tunakuwa na haya mashirikiano mazuri sana na klabu yetu ya Simba katika kuadhimisha wiki hii ya unyama mwingi. Sasa sisi kama mashabiki au mashabiki wote nchi nzima, lakini hata wale walioko nje ya mipaka ya Tanzania, ninayo furaha sana kuwajulisha kwamba Sasa unaweza ukatambulika kirahisi kwamba wewe ni shabiki halali kabisa wa klabu ya Simba kupitia kwenye tawi lolote la benki ya CRDB. Unaweza ukafika kwenye tawi lolote la benki ya CRDB, tutakufungulia akaunti ya Simba ambayo akaunti hiyo itakutambulisha kwamba wewe ni shabiki halali wa klabu hii kubwa hapa barani Afrika. Lakini sio hilo tu. Ukifungua akaunti utakabidhiwa kadi, na ile kadi ambayo utaipata, ndugu zangu, ni kwamba inakusaidia sio tu kwamba ni kadi ya ushabiki wa Simba, lakini ukiwa na ile kadi kwanza inakuwezesha kupata bima ambayo ameeleza CEO, bima ya maisha ya kiasi cha shilingi milioni 2. Kwa hiyo iwapo shabiki yeyote wa Simba atafariki au atafiwa na mwenza wa karibu, tumeweka mpaka wake wanne, basi ataweza kuwa eligible, ataweza kuqualify kupata bima ya maisha ya kiasi cha shilingi milioni 2. Lakini hatuishii hapo. Ukitembelea tawi lolote la benki ya CRDB na ukafungua akaunti ya Simba na ukatambulika sasa kuwa kwamba wewe ni mwanachama, hiyo kadi unayoipata sio kwamba ni kadi ya wanachama wa Simba peke yake, la hasha, lakini pia inakuwezesha kuweza kufanya miamala mbalimbali ya kibenki. Kwa hiyo kadi yako ile unayoipata, moja, inakutambulisha kuwa mwanachama, shabiki halali wa klabu ya Simba, lakini inakuwezesha pia kufanya miamala mbalimbali kupitia kwenye POS za benki ya CRDB na mabenki mengine, lakini unaweza kuchukua pesa kwa wakala, unaweza ukajiunga na huduma yetu ya sim banking na ukafanya miamala mingi mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo utaona wewe inafaa. Kwa hiyo niwatie shime na niwasihi sana ndugu zangu mashabiki wenzangu wa klabu hii kubwa ya Simba kwamba huu ni wakati mahususi sasa kuhakikisha kwamba tunatembelea matawi ya benki ya CRDB nchi nzima na tunaweza kufungua akaunti ya Simba ambayo ina faida ambazo nimezitaja. Unahitaji tu kwenda na shilingi 2000 tu na unaweza kupata hii akaunti. Na uzuri ni kwamba viongozi wetu wametuwekea miundombinu mizuri sana katika kuhakikisha kwamba tuna wale watoto, kwamba unaweza ukapata kadi ya mtoto, lakini wakina mama pia ni eneo muhimu sana ambalo viongozi wetu hawa walioko hapa mbele na wengine wameweza kuliona kwamba ni eneo ambalo tunaweza tukalitenga maalum. Lakini hata wale wenzangu wakina baba, wakina kaka ambao pia ni mashabiki wa Simba, tunaweza tukatumia huu wakati kupata akaunti hizi za Simba na tukaweza kutambulika kama mashabiki halali ya Simba, wa Simba, lakini pia tukaweza kutumia akaunti hizi kufanya miamala mbalimbali. Kwa hiyo mimi nipende kuwasihi na kuwasisitiza mashabiki wote wa Simba walioko ndani ya nchi, lakini hata mashabiki wa Simba walioko nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania, waweze kutumia wakati huu kutembelea matawi yetu ya benki ya CRDB. Walioko nje ya nchi, unaweza ukatuma tu email kwenda kwenye email address inaitwa tanzanite@crdbbank.co.tz. Tutaweza kukuhudumia ukiwa huko huko nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini wale mlioko ndani ya nchi, kama nilivyoeleza, tembelea tawi la benki ya CRDB, utapatiwa akaunti ya Simba na utaweza kutambulika kama mwanachama halali wa Simba. Lakini kwa yule mwenye akaunti tayari na benki ya CRDB, pia tutampatia kadi maalum ambayo itamtambulisha kwamba sasa yeye ni shabiki halali wa Simba. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitiza na kuwaomba kwamba benki ya CRDB tuko pamoja na klabu hii kubwa barani Afrika na tunaendelea kuwa pamoja na nyie kwenye wiki hii ya unyama mwingi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.
Thank you so much, Bebe.
Asante sana.
Sio, nafikiri urudi hapa sasa kwenye eneo lako.
Yeah. Yeah. Ah, ngoja Ahmed arudi aje hapa.
Okay, sawa.
Wewe amia tu kwake. Yeah.
Ahmed, umeniacha kibegi niende nayo?
Utafungwa.
Nitafungwa.
Asante sana Mr. Buberwa kutoka benki ya CRDB, meneja mwandamizi. Ukisikia neno mwandamizi, jua huyo mtu yuko muda mrefu katika eneo hilo. Lakini vile vile asante CEO kwa maelezo, maono kuelekea tamasha la Simba Day ama wiki ya Simba. Lakini vile vile asante mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kuja kushuhudia tukio hili kubwa. Mengi yameshaelezwa kuhusiana na tukio hili, lakini sasa tunakwenda kueleza kinaga ubaga nini tunakwenda kufanya na matukio gani ya kipekee ambayo tunakwenda kuyafanya Katika wiki yetu ya Simba ambayo kwa nafasi kubwa kabisa tunashirikiana na benki ya CRDB. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ambayo tayari CEO ameshaitaja ni unyama mwingi. Unyama mwingi una taswira pana, lakini lengo letu ni kusema ya kwamba mwaka huu ama msimu huu ni msimu wa Simba Sports Club. Unyama mwingi maana yake ni usajili mzuri, unyama mwingi maana yake ni tamasha kubwa, unyama mwingi maana yake ni kwenda kutimiza malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea msimu huu, na malengo hayo ni kuchukua mataji yote ya humu ndani pamoja na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Ndiyo concept nzima ya unyama mwingi mpaka unamwagika. Siku yetu, wiki yetu ya Simba itazinduliwa rasmi tarehe 29 ya mwezi huu wa 7 na itaenda mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kutakuwa na matukio kadha wa kadha ikiwemo kuchangia damu, na katika hili zoezi la kuchangia damu ambalo Simba ndiyo waanzilishi wa programu hii ya kuchangia damu, safari hii na kama ambavyo ilikuwa ikifanyika mara zote, safari hii tunahitaji kulifanya kwa upana zaidi, kwa ukubwa zaidi, nchi nzima. Wakati viongozi wa makao makuu wakifanya zoezi la kuchangia damu katika siku ambayo itatajwa na eneo ambalo litatajwa, tungependa kuona matawi na mashabiki wa Simba nchi nzima wakishiriki zoezi hili. Inakuwa ni siku ya taifa ya kuchangia damu. Kila tawi la Simba, kila shabiki wa Simba, kila kundi la WhatsApp la Simba watakuwa na jukumu la kuendesha zoezi la kuchangia damu. Chagua hospitali ambayo ipo karibu yenu, nendeni mkachangie damu. Simba tumejiwekeza sana kwenye kurejesha kwa jamii. Hatuna uwezo na haiwezekani tukasema tuchange fedha tuipe jamii, lakini jamii inatuhitaji sisi kupitia damu yetu. Kwa hiyo wana Simba popote pale tulipo, siku ambayo tutaitaja itakuwa ni siku ya kitaifa ya kuchangia damu. Nchi nzima wana Simba wajitokeze katika maeneo yao kwenda kuchangia damu. Lakini vile vile katika wiki hii kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za kijamii, kufanya usafi kwenye masoko, kwenye mastendi, kwenye mahospitali, eneo lote ambalo wanasimba wa eneo husika watachagua kwenda kufanya usafi. Lakini kama zahanati yenu ya kijiji, shule yenu ya hapo mtaani, chochote kile kinahitaji marekebisho, kinahitaji kufanya maboresho, basi tunawaomba na tunawaagiza wanasimba kila mmoja katika eneo lao, kwa maana ya tawi, kwa maana ya mtaa, kwa maana ya group la WhatsApp, waende wakafanye maboresho. Huku makao makuu tuna project mbili: kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na mtoto hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini vile vile kuchangia ujenzi wa wodi ya hospitali visiwani Zanzibar. Kwa hiyo na wanasimba wengine katika maeneo yao ambako kuna hospitali, kuna shule, inategemea na uhitaji wa eneo husika, waende wakafanye hilo jambo. Kila tawi, kila kundi litakalofanya activities yoyote, tunawaomba wawe na wapiga picha wazuri, wapige picha zao, tutawapa namba, watume matukio yao, na sisi kama Simba makao makuu tutawatangaza kwa kile ambacho wamekifanya. Lakini ndani ya wiki ya Simba tutakuwa na siku maalum ya kutembelea mashujaa wetu wa Simba, malegend mbalimbali ambao wamefanya kazi kubwa ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Hapa tunazungumzia viongozi, tunazungumzia wachezaji. Yoyote ambaye amefanya kazi kubwa ya Simba Sports Club, kutakuwa na siku maalum ya kuwatembelea katika maeneo yao kwa ajili ya kuwashukuru, kuwatambua na kuendeleza kudumisha historia yao. Lakini kutakuwa na siku vile vile ya kuwatembelea wazee wa Simba Sports Club. Hakuna kijiji kinachokosa wazee, na Simba tuna wazee wetu, na tayari mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu ameshaanza zoezi hilo. Wikendi iliyopita alimtembelea mzee Makamba. Hili litakuwa ni zoezi endelevu ndani ya wiki ya Simba.
Kutakuwa na siku maalum tunawatembelea mashujaa wetu. Wapo wana Simba wengi katika maeneo mbalimbali ambao wamewahi kufanya makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo wana Simba katika eneo lenu, kwa mfano Simiyu, yupo mtu ambaye aliwahi kuchezea Simba, basi mna jukumu la kwenda kumtembelea shujaa huyo na kuonesha kwamba tunatambua kazi kubwa ambayo aliifanya ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Lakini vile vile ndani ya wiki hii ya Simba, hii ni siku, yani ni kama tunauanza mwaka mpya hivi. Kuna mwaka wa fedha wa serikali, kuna mwaka wa kila kitu, na Simba tunakuwa tuna mwaka wetu. Tunapoelekea kwenye Simba Day tunakuwa ni mwaka mpya wa Simba. Yapo matawi mengi nchi nzima ambayo mengine yameshachoka choka, bendera zake zimepauka, zimechanika. Kuelekea kwenye mwaka mpya wa Simba, tunawaagiza matawi yote ya Simba kuyaripea, kuyarekebisha matawi yao, kupaka rangi matawi yao, kubadilisha bendera na kuweka bendera za kisasa zenye muonekano mzuri. Timu yetu ni timu kubwa barani Afrika, ina wadhifa na ina jina kubwa, na hivyo tungependa huu ukubwa tulionao ambao umeanzia huku juu ushuke mpaka chini. Yaani mtu akiona tawi la Simba liakisi ukubwa wa Simba Sports Club. Sio mtu anapita kwenye tawi la Simba anakuta katawi kamechoka, kamepauka, bendera zimekuwa nyeusi badala nyekundu. Kusema kweli, tuwaambie tu wana Simba kwamba tunahitaji maendeleo haya ambayo Simba tunayo ya unadhifu tuliokuwa nao na ukubwa tuliokuwa nao utamalaki mpaka kwenye matawi yetu. Kwa hiyo niwaombe na tuwaagize ndugu zetu wana Simba kuelekea kwenye mwaka wa Simba, mwaka mpya wa Simba, ni lazima matawi yetu tuyafanyie marekebisho, tuyafanyie repair, yafanane na hadhi ya Simba Sports Club. Lakini vile vile kuelekea kwenye Simba Day, kwenye Simba Week, mara nyingi huwa tumekuwa tukifanya uzinduzi kwa ajili ya kuzindua hamasa kuelekea kwenye siku yetu. Na mwaka jana kama mnakumbuka, tulifanya uzinduzi mkubwa sana Mbagala za KM na mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Safari hii tunakwenda kufanya uzinduzi katika eneo la Buza kanisani. Kwa hiyo tuwaalike matawi yote ya Simba jijini Dar es Salaam na maeneo ya jirani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, siku ya Jumanne, tunakwenda kuizamisha Buza yote, kuanzia Buza kanisani, kwa Mama Kibonge, kwa Mparange, kwenda mpaka Mbagala huko yote, Tandika, Yombo, wote tunajikusanya, tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa kuwahi kutokea katika maeneo ya Buza. Na shughuli yetu itaanza majira ya saa 4 mpaka hapo tutakapomaliza. Tunataka kufanya uzinduzi mkubwa na wa kihistoria ili watu waone ya kwamba kama uzinduzi utakuwa ni bab kubwa namna hii, je, Simba Day yenyewe itakuwa ni ya kiwango kikubwa kiasi gani? Kwa hiyo wanasimba wote wa maeneo hayo ya jirani na Buza wajiandae, tunaipeleka Simba Buza. Kwa nini Buza? Buza kwanza ni sehemu lenye watu wengi zaidi, lenye watu wengi sana, lakini kama haitoshi, mashabiki wetu wengi wanatokea maeneo ya Buza. Wale ndio ambao huwa wanajichangisha, wanaanza safari, wanakwenda Benjamin Mkapa. Ni lazima na sisi tuoneshe na kutambua thamani yao, kuwapelekea Simba katika maeneo yao. Kwa hiyo kispika rasmi kitazinduliwa Buza kanisani. Maandalizi yameshaanza, vikao vimeshaanza. Kama ambavyo mnajua, Simba ni watu wa kuplan mbele zaidi. Kwa mipango yote inakwenda vizuri, tunakwenda kuizamisha Buza siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Mnakaribishwa. Yes, kuelekea katika kilele cha siku ya Simba, tungependa rasmi hii leo kuitangaza timu ambayo tunakwenda kucheza nayo katika siku hiyo. Tunacheza na bingwa kutoka taifa la Zambia kwa maana ya Power Dynamos. Tumezingatia vitu vingi vya msingi, tumezingatia mahitaji mengi ya kiufundi, lakini tumehitaji kupata ladha ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Power Dynamos ndiye ambaye atawakilisha Zambia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tutacheza naye siku ya tarehe 6 kwenye kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. Kuhusiana na burudani, wasanii, tutakuwa na wasanii wa ndani pamoja na wasanii wa kimataifa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunaachia msanii mmoja mmoja ambaye tunakwenda kushirikiana naye katika siku ya tamasha letu. Lakini kwa wasanii wa ndani, pasina shaka watoto wa nyumbani wote hawatakosa siku hiyo. Hapa namzungumzia Captain Tundaman, atakuwepo kwa ajili ya kuwaburudisha wanasimba wenzie. Tunamzungumzia Meja Kunta, mtoto wa nyumbani, atakuwepo kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, lakini vile vile atakuwepo Whozu kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, na wengine tutaendelea kuachia siku moja baada ya mwingine, ikiwemo msanii mkuu wa siku ya tukio letu. Cha mwisho ni kuhusiana na kiingilio ama viingilio, na hapa kumekuwa na interest kubwa zaidi, watu wakitaka kufahamu viingilio vitakuwa kiasi gani katika siku hiyo. Sisi tuseme tu kama Simba Sports Club, pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha kupitia tamasha la Simba Day, na ndio kazi ambayo tumepewa sisi management kuitafutia Simba fedha kwa ajili ya kujiendesha, lakini ukweli ni kwamba lazima tuzingatie na kujali maslahi ya watu wetu. Ubora wa tamasha na ukubwa wa tamasha ni tamasha kuwa na watu wengi ndani ya tamasha hilo, na ndio maana tunafanya kazi kubwa kutafuta watu kama CRDB kwa ajili ya kuja kutusaidia kuendesha matamasha kama haya. Hii inatusaidia kuwapa wepesi zaidi mashabiki wetu waweze kumudu viingilio, waweze kuja uwanjani. Pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha, lakini kikubwa zaidi tunahitaji wanasimba wapate furaha siku hiyo. Tunahitaji wanasimba waje kwa wingi siku hiyo. Rekodi yetu mwaka jana tumejaza uwanja saa 7 kamili mchana. Rekodi yetu mwaka huu tunataka kujaza uwanja saa 6 kamili mchana. Na kwa wanasimba hilo linawezekana, wala hakuna shida hata kidogo. Ndiyo maana tumeweka bei ambazo Simba tutapata faida, lakini kama haitoshi wanasimba watapata burudani. Sisi tunajali zaidi furaha ya wanasimba, tunajali zaidi maslahi ya wanasimba. Na hili tamasha sio la Mohamed Dewji, wala sio la Try Again, wala sio la Kajuna. Hili tamasha ni la wanasimba, hili ni tamasha lao, ni Simba Day. Kwa hiyo lazima tuweke viingilio ambavyo wanasimba watakwenda kunufaika kwenye tamasha hilo, kiingilio ambacho kila mwanasimba atamudu kuingia na kwenda kuifurahia Simba yake. Hii ni sikukuu, sikukuu kila mtu anatakiwa kufaidi. Ndio maana Waswahili wanasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Yaani siku ya sikukuu ndo siku pekee ambayo kila kiumbe kinahitaji kufaidi, na siku ya Simba Day ndio siku ambayo kila mwana Simba anahitaji kufaidi. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo tunaamini kila mwana Simba atamudu kuingia uwanjani na kuja kuifurahia Simba yake. Naomba mzigo kibegi. Tusimame, sio unikabidhi
Jamani, namkabidhi rasmi Ahmed Ally
rabaika.
vitendea kazi. Sasa humu ndani inabidi hiki kibegi kimepeleka jezi mlima Kilimanjaro, lakini humu ndani ya hiki kibegi pia kuna shughuli nzito ya wiki ya Simba. Ukiamua unaweza kuonyesha.
Nioneshe au twende mlimani.
Nionyeshe. Twende mlimani tena.
Bana, hivi ndivyo viingilio vya Simba Day. Dunia ione. Mmeona? Picha vizuri. Kibegi cha kwanza kilizima tamasha. Kibegi cha pili kinakwenda kuzima roho za watu.
Hivi ndivyo viingilio vya Simba Day.
Yes.
Hiyo
Hii haina.
logo hiyo. Bana, mmeviona viingilio vyetu eh? Nitawasomea. Tukae ili sauti sikike. Kama ambavyo nimeeleza dhana nzima ya Simba Day kwamba ni tamasha la watu, na sisi kwenye Simba Day hatutegemei kumaliza shida zetu zote. Simba tuna shida sababu ni klabu ambayo ina mahitaji makubwa, lakini hatutegemei kuwakamua watu kwenye tamasha lao ili tupate fedha. Tunatafuta fedha katika maeneo mengine, lakini furaha ya wanasimba lazima tuizingatie zaidi. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo wanasimba watavifurahia na Benjamin Mkapa itajaa. Mzunguko ni shilingi 5,000. Huu 5,000 ndiyo kiingilio ambacho tumekuwa tukikitumia hata katika mechi za ligi kuu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatujafanya mabadiliko yeyote katika eneo hili. Hiki ndicho ambacho wanasimba wamekizoea, pamoja na ukweli ya kwamba gharama za maisha zimepanda na gharama za kuendesha vitu vimepanda, lakini haijapanda peke yetu kama Simba, hata mashabiki wetu vile vile gharama zimewapandia. Kwa ni lazima tuwapunguzie machungu. Tumewekea shilingi 5,000 mzunguko, eneo ambalo linakaliwa na watu 45,000 pale Benjamin Mkapa. Tumewekea kiingilio hiki ili mradi waweze kuja na kuifurahia Simba yao. Lazima tuelewe ya kwamba kuna mtu katika mwaka mzima huwa anasubiri Simba Day tu ndo aje Benjamin Mkapa. Ukimwekea kiingilio cha kausha damu, huyu mtu hatoweza kuja uwanjani, utakuwa umemkatili roho yake. Simba hatuna ukatili wa hivyo, tumekea viingilio vizuri ili wanasimba waje waione Simba yao. Hii ni siku ya wanasimba, na hapa hatutafuti hela ya usajili. Usajili tumeshafanya kwa fedha za Mo na Try Again na fedha za Simba. Wachezaji babu kubwa tumewaleta kwa signing fees kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hapa tunatafuta hela nyingine tu za kumwagilia moyo, na wala sio hela za kusajili wala za kuvunja mikataba ya watu ili tuwalipe. Tuliovunja mikataba yao tumeshawalipa, wapo kwao hivi sasa wanakula maisha. Simba tunakwenda kwenye Simba Day kwa shilingi 5,000. Machungwa ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 20,000. VIPB ni shilingi 30,000. Yani kwa shilingi 30,000 haki ya Mungu. Sio na huruma. 30,000, 30,000 unakwenda kumuona Kramo. Sijui mnamjua? Waulizeni watu wa Uturuki, wanafurahia burudani yake huko mazoezini. Kwa shilingi 30,000 unakwenda kumuona Jose Luis Miquissone, mchezaji kutoka Al Ahly. Nani anaweza kununua mchezaji kutoka Al Ahly? Kwa shilingi 30,000 unakwenda kumuona Onana. Wachezaji wa mpira, sio mchezaji anakwenda kuimba baba mimi nataka bwana. Hawa ni wachezaji wa boli wanakwenda kucheza mpira siku hiyo. VIPA ni shilingi 40,000. VIPA pale unakaa kibosi kwa shilingi 40,000 unakwenda kumuona Kibu Dennis ametoka Dubai. Hey, tuna hatari sana. Platinum ni shilingi 200,000. Platinum ni shilingi 200,000. Kwa Platinum unapata usafiri kutoka Hayat kwa escort mpaka uwanja Benjamin Mkapa. Unaingia Benjamin Mkapa, unaangalia burudani ya mnyama, unatoka zako Benjamin Mkapa, na ukiwa uwanjani unatafuna vyakula safi, kuku na nini, unakula unashiba, huku unapata burudani na kumwagilia moyo kupo. Alafu shughuli ikiisha, unaingia kwenye chombo, unarudi zako Hayati, unachukua usafiri wako, Unarudi wapi? Nyumbani kwako, yani umeenjoy kweli kweli kwa shilingi 200,000. Na hapa kwenye Platinum ningependa kusisitiza jambo moja kwa wale wote ambao wana uhitaji na tiketi za Platinum, waanze kuweka booking mapema. Pale kuna siti 170 pekee, ni siti chache kweli kweli. Kabla hatujafungua zoezi hili, hatujatangaza hapa leo, tayari watu wengi walishaweka booking pamoja na kulipia. Kwa hiyo anayehitaji tiketi ya Platinum siwatishi, lakini hazipungui siku mbili tatu, tiketi hizi zitakuwa zimeshakwisha. Lakini vile vile kutakuwa na jezi mpya ya mnyama kwa shilingi 200,000 yako, na nusu ya fedha itakayopatikana kwenye Platinum inakwenda kwenye kampeni yetu ya kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na watoto Muhimbili pamoja na Zanzibar. Nimesahau? Hatujamaliza. No, naomba hiyo. Tutafanya kampeni babu kubwa sana, na mnajua Simba huwa hatunaga shughuli ndogo. Linapokuja jambo letu huwa tunawehuka, huwa tunaikamata nchi nzima na kufanya na kufanya na kufanya kampeni zetu. Na ningependa kuwaomba matawi yote nchi nzima katika mitaa yao, tunaning'iniza vile vitambaa vyekundu na vyeupe juu, yani kila mtu atakayepita aone na ajue kwamba Simba wana jambo lao. Kwa wale watu wa mitaani mitaani wanajua kukiwa kuna shughuli huwa tunaning'iniza vitambaa vitambaa juu kule, ili kuonesha kwamba kuna kitu kinafanyika hapa. Unafunga kutoka mstimu mmoja kwenda mstimu mwingine, unaning'iniza pale vitambaa vyekundu. Lakini vile vile kutakuwa na siku maalum ya kutembea Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kubandika kwenye ukuta mbalimbali, kwenye mistimu, kwenye madaladala na kwenye magari ya watu binafsi stika hii inayoonyesha Simba Day. Kwa hiyo tukikuta njiani na gari yako tunakusimamisha, tunabandika stika pale, wewe ujue kuna Simba Day na watakaoona gari yako wajue kuna Simba Day. Hiyo ndiyo Simba Day. Kila mtu anatakiwa ajue, hata mtoto ambaye yuko tumboni ajue kuna Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8. Sana sikia. Na mwisho kabisa ni mtambo wa kazi, kispika. Kitafanya kazi yake kama kawaida. Unanusu sio eh?
Endelea.
Nikitembeza nchi nzima
Tembeze nchi nzima hadi mlima Kilimanjaro.
hadi mlima Kilimanjaro. Wanacheka hatujafika juu, lakini tukaambia mlima si upo, tutapanda tu. Kispika ndiyo kampeni yetu kubwa zaidi. Kispika kimekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kujaza Benjamin Mkapa. Imejaza Benjamin Mkapa kwenye Simba Day pamoja na michuano yote ya kimataifa ambayo Simba tumekuwa tukishiriki. Safari hii kispika kinarudi tena mtaani na kitaanza kazi tarehe 1 mwezi wa 8 Buza Kanisani, kwenye kuita wanasimba twende tukaujaze Benjamin Mkapa. Niwaambie tu wanasimba, kampeni yetu namba 1 ni kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Pasina kificho, juzi kila mmoja ameona mipango imedoda, watu hawajaenda. Simba tunataka kuonesha dunia kwamba kwa vitendo Simba Benjamin Mkapa kwetu ni uwanja mdogo mno. Tunakwenda kujaza mapema saa 6 kamili, Benjamin imejaa, kila mtu ana eneo lake, anakula burudani pale akina Tundaman. Kwa hiyo wana Simba, kispika kitatembea Dar es Salaam nzima. Tunaanzia Buza, tunazunguka maeneo yote kuhakikisha kwamba kila mwana Simba, kila Mtanzania anapata taarifa ya uwepo wa kispika na uwepo wa Simba Day. Usipange kukosa. Jambo la msingi na la muhimu zaidi kwa wanasimba, na hili ndugu zangu waandishi wa habari, niwaombe mtusaidie kuwaambia kwamba wanunue tiketi mapema. Hilo ndo jambo la msingi. Siku ya tukio ni siku ya hatari, ni siku mitandao mingi huwa inazidiwa kwa sababu dimandi inakuwa ni kubwa. Kuepusha kusumbuliwa siku ya tukio, nunua tiketi yako mapema. Kwa wale wa mikoani wamekuwa na tabia, jumba bodi Shika mtambo huu. Wamekuwa na tabia, anatoka mkoani anaingia Dar es Salaam mchana wa tukio, alafu ndo anakwenda kununua tiketi. Wanapata usumbufu mkubwa sana, lakini hawakomi. Mimi niwaambie wale wote ambao wanatoka mikoani, kabla ya kutoka mkoani, nunua tiketi yako, kwa sababu tiketi zinapatikana katika maduka yote ya TTCL. Nunueni tiketi zenu huko, lakini kama imeshindikana, tafuta mtu wako mmoja unayemwamini Dar es Salaam, mtumie hela yako awanunulie tiketi kulingana na idadi yenu. Mkifika anawakabidhi tiketi yenu. Na uzuri ni kwamba tuna mnyama package. Mnyama package ambayo anaweza ukanunua tiketi nyingi kwa wakati mmoja. Na tiketi hizi za mnyama package ambazo zinahusisha watu wengi, kwa maana makundi, matawi, zinapatikana pale pale ofisini. Unaweza ukapiga simu wakasema anahitaji tiketi kadhaa, ukatuma namba, ama ukaja physically ukanunua tiketi yako, ili kuepusha kuanzia 20, ili kuepusha kupanga foleni. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa mikoani, nunua, yani mpaka unafika Dar es Salaam tayari una tiketi yako ya kuelekea siku ya tukio. Na kwa kutambua na kuthamini matawi wanaotoka mikoani, mashabiki wanaotoka mikoani, tutakuwa na mfumo mmoja wa kuwapokea. Siku ya tarehe 5 matawi yote yanayokuja kutokea mbali, hasa wanaotokea huku, maana huku ndo kuna mikoa mengi zaidi, kwa maana ya Dodoma, Singida, Mwanza, Tabora, Kigoma, huku upande huu na hata hii kaskazini yote hii. Watu wote wanaotokea huko tutakutana, tutawapokea Magufuli stendi, kwa maana ya Mbezi, alafu tutaondoka pamoja pale kwa maandamano kutoka stendi ya Magufuli mpaka Benjamin Mkapa. Huo utakuwa ni mkesha wa Simba Day. Sio, itakuwa ni hatari hiyo.
Tayari kabisa.
Kwa hiyo hayo ndiyo maandalizi yetu, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunawapa dodoso moja baada ya jingine kuhusiana na kuelekea katika kilele cha wiki ya Simba. Lakini kumekuwa na tabia ya kufanya media tour, kutembelea vyombo vya habari kwa ajili ya kuzungumza masuala mengi mengi yanayohusiana na Simba Day na Simba kwa ujumla. Kwa hiyo wale wote ambao wangependa tuwatembelee katika media yao, bila kujalisha wewe ni mkubwa ndo unajitafuta, wewe ni mdogo, wewe tualike, alafu sisi tutakuja hapo Simba kuja kuzungumza nawe pamoja na kuzungumza na wasikilizaji wako kuelekea siku hii ya Simba. Tumeamua kufanya kazi usiku na mchana, kuzunguka maeneo mbalimbali, kuzunguka vyombo vyote vya habari. Lengo ni moja tu, kwanza kuwathamini ninyi waandishi ambao mnafanya kazi kubwa, lakini kuwathamini wasikilizaji wenu kwa kile ambacho wanakisikiliza kutoka kwenu. Kwa hiyo yote yule ambaye anahitaji, ila wako wengi taweza.
Tuwezi.
Taweza za telefoni eh?
Wengine tufanye interview.
Lakini taweza. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji tumtembelee kwenye kituo chake Simba, tuko tayari kuja kufanya hiyo media tour kwa lengo la kutengeneza hamasa zaidi kuelekea kwenye kilele cha siku ya Simba. La mwisho kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwahakikishie wale wote ambao ni waandishi wa habari kwamba hawatapata usumbufu wowote kwenye kuingia kwenye tamasha letu. Kila mmoja atapata haki yake na kila mmoja atapata kile ambacho anastahili. Tutajitahidi kuona ya kwamba kila mmoja anapata access ya kuingia na kuja kufurahia tamasha. Achilia mbali tu kwamba mnakuja kufanya kazi, lakini ukweli ni kwamba mnakuja kuenjoy. La mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, wiki iliyopita tulikuwa na campaign ya kibegi kwa ajili ya kwenda kuzindua jezi ya mnyama juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Tunawashukuru wote ambao mlishirikiana nasi. Tayari CEO ameshawashukuru, na mimi niwashukuru tena Kiukweli mmefanya kazi kubwa sana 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 sana. Wale watu ambao walipandisha mlima Kilimanjaro kupeleka kibegi juu ya kilele, tumewaandalia zawadi maalum. Ya kwanza, tumewaalika katika kilele cha siku ya Simba. Kwa hiyo tutawalipia nauli kutoka Moshi, wengi wao pale wanakaa Moshi. Hapa nazungumzia wale sita waliobeba kibegi pamoja na wapiga picha watatu. Jumla ni crew ya watu 9. Wote wale tutawaalika kutoka Moshi Kilimanjaro kuja mpaka Dar es Salaam. Gharama zote hapo zinahusiana na Simba Sports Club, na watapata special time ndani ya Simba Day kutambulishwa na kutambulika kama mashujaa na mashabiki wa Simba kuwapigia makofi. Hiyo ndiyo zawadi yetu kwa wale ambao wamefanya kazi hii ya kuheshimisha mlima wa Tanzania, mlima wa Kilimanjaro na kuiheshimisha Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, tupokee maswali. Kama tumetosheka basi tukajiandae na uzinduzi. Mmeridhika eh? Ah, niwashe. Nataka niseme nini bwana? Hichi kina kazi yake maalum. Na kina logo ya Simba. Msifikiri tumeokota. Hili ni jambo official. Na jambo la msingi, unapotualika tuje kwenye chombo chako, lazima useme nije peke yangu, nije na convoy, nije na kispi, lazima useme nije na vitu gani. Convoy manake ni kile kikundi chetu cha hamasa, kwa maana ya waimbaji na washangiliaji, ama nije man alone, yote yanawezekana hayo. Tumemaliza jamani eh? Siku bado zipo nyingi kaka. Simba Sports Club itarejea tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 kutoka Uturuki. Waandishi mnakaribishwa mkaone watu kutoka Uturuki airport hapo. Asanteni sana. Muda tutawaambia. Ngapi? Usiku mnene.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.